Will enlarge them, Lord.
Bwana utawapanua.
You will expand them, Father.
Bwana utawapanua.
You will do mighty for them.
Bwana utatenda makuu.
You will take them far.
Utawapeleka mbali.
They are vessels who have obeyed to your word, Lord.
Wao ni chombo ambaye wametii neno lako Bwana.
They are aliens in this land, but they accepted to come to Africa.
Bwana, wao ni wageni kwa hii nchi, lakini Bwana wameamua kuja Afrika.
Father, give them a blessing.
Bwana tunawabariki.
Let them go with a blessing.
Bwana watoke na baraka.
Let them take the blessing of Isaac, Abraham, and Jacob.
Wache wachukue baraka ya Yakobo na Ibrahimu.
With them, Heavenly Father, you have blessed this land, Lord.
Mungu wetu mkuu, umebariki nchi.
Bless them too, Lord.
Bwana wao pia wabariki.
Bless their children.
Bariki watoto wao.
Bless their spouses.
Bariki familia zao.
Bless their ministries.
Bariki huduma zao.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Whatever the enemy has plotted against their lives, Lord, we nullify it in the name of Jesus.
Chochote maadui amewapangia Bwana juu ya maisha yao, tunaharibu katika jina la Yesu.
We render it powerless in the name of Jesus.
Tunaharibu katika jina la Yesu.
No weapon formed against your servants shall prosper.
Hakuna silaha inayoundwa kinyume na itakayo nawiri, na kila ulimi ambaye inainuka kinyume nao haitafanikiwa, itashushwa katika jina la Yesu.
And every tongue that rises against them in judgment, Lord, it shall be condemned in the mighty name of Jesus. May they see favor.
Wacha wapokee kibali, waache waone baraka.
May they see your blessings. I know they could have their own struggles, but meet them at their point of need.
Najua wanaweza kuwa na mateso yao, lakini Bwana kutana nao kwa mahitaji yao.
Meet them, Lord.
Bwana kutana nao.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As I told us earlier,
Jinsi nilivyowaambia mapema,
that this is the key part.
hii ndiyo sehemu ya kipekee.
This is the key part.
Hii ni sehemu ya kipekee.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So this is the key part.
Hii ni sehemu ya kipekee.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The enemy has a tendency.
Adui ako na tabia,
He will allow you to go into the presence of God.
atakuruhusu uende katika uwepo wa Bwana,
Because the Bible says that as the children of God gathered, the enemy came amidst them.
kwa sababu andiko inanukuu ya kwamba vile watoto wa Mungu waliposanyika, na hata adui alikuja katikati yao.
So the enemy will always be around waiting for you.
Adui atakuja katikati.
The moment you leave the presence of God, he will come with ideas.
Wakati umetoka kwa uwepo wa Bwana, atakuja na mawazo, atakuja na uongo, atakuja na kila kitu,
He will come with thoughts. He will come with everything to steal the presence of God away from you.
ili aibe uwepo wa Mungu katikati yetu, ili aibe neno la Mungu ndani yako.
To steal the word of God from you. But during this time, we are sealing all that.
Lakini wakati huu tunafunika. Shiriki hii.
Anointing is upon your life.
Uwepo iko juu yako,
It is not about you.
sio wewe,
It is about He who empowers you.
ni yeye anayekutia nguvu.
Be empowered to the nation of Tanzania.
Upate nguvu katika jina la Yesu unapotumikia nchi yako.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. Let this cake be a seal of your authority in the nation of Tanzania.
Hiyo ni keki, wache iwe ifunge maisha yako, iwe na mamlaka.
Enjoy the favor of God.
Kuwa na kibali cha Bwana,
Enjoy the presence of God.
unganika na kibali cha Bwana na uwepo wa Bwana.
The Honor of the crown has crowned you.
Heshima ya ushindi imekufunika.
No one will decrown you.
Hakuna mtu atakaye kushusha.
No power structure will threaten you.
Hakuna nguvu ambayo itakaye kushusha.
You are an authority.
Wewe ni mamlaka.
I commission you to assert the kingdom authority.
Na kutuma ya kwamba tumia nguvu ya mamlaka.
Enjoy grace and enjoy the favor of God
Ongezeka kwa kibali, ongezeka kwa neema ya Bwana katika nchi ya Uganda.
in the nation of Uganda. No finger will point at you
Hakuna mikono itakayoelekezwa kwako
and succeed to accuse you.
na faulu kwa accuse.
You are of God.
Wewe ni wa Mungu.
No one will possess you.
Hakuna mtu atakaye kunyakua.
Amen.
Amen.
Blessed is the womb
Amebarikiwa ile tumbo
that birthed that which concerns God.
ambayo imezaa yale ambayo imehusisha Mungu.
When God appeared with this assignment,
Mungu alipojitokeza na hii mwito,
you never said no.
hukusema hapana.
And because you said yes, may the yes you told God
Kwa sababu ulisema ndio. Wacha ile yes ambayo uliambia Mungu
activate the release.
ionekane katika maisha yako.
Thank you for nurturing this vision
Asante kwa kutunza hii maono,
to reach the nations of the world.
kwa kufika mataifa ya dunia.
You are strengthened.
Wewe umetiwa nguvu, umepewa mamlaka,
You are mantled. You are fortified.
umekuwa na nguvu,
The seal of authority is upon your life.
umefunikwa na mamlaka ya Bwana juu ya maisha yako.
Amen, amen, amen. Can we celebrate Jesus?
Wacha tusherekee Yesu.
At this point, as the EBS directors go round backward giving the team,
Wakati director anaenda nyuma akipeana hiyo hawa viongozi,
I will request now all the generations, those who are representing generations,
nitaomba wale ambao wanawakilisha jamii,
you will be given a cake by the ministers.
wewe utapewa hii keki na watumishi wa Mungu ambao wameketi,
And they will declare according to your generation.
na watatangaza kulingana na kizazi chako.
So when you will go where Apostle Becker is,
Mweni utaenda mahali Apostle Maker ako,
Blessing, you will go where Chantel is.
Blessing utaenda mahali Chantel ako.
Let's make it easier. And then mpige magoti ili tupokee hii kitu kabisa. Enda tu kwa mwenye na kuitia, unapiga magoti kwake.
Just go before the one I am directing you and kneel before.
Brian, you will go where Apostle Michelle is.
Brian, utaenda mahali Apostle Michelle ako.
And the husband to Pastor Jennifer, you go to where Tanisa is.
Bwana wa Pastor Jennifer utaenda mahali Tanisa.
And as they pray for these ones, they are praying for that generation.
Wanapoombea hawa wanaombea kizazi ambao umewakilisha.
And whatever they declare upon them, they will be declaring. If you are in that generation, they will be speaking upon you.
Chochote ambayo wanatangaza juu yao watakuwa wanatangaza juu yako.
So just lift up your hands and begin to receive in the name of Jesus.
Kama umewakilisha hiyo kizazi itakufikia.
If you are a Gen Z, begin to receive for the Gen Z. If you are a mother of the age of Mueni, begin to receive accordingly.
Pokea tu, pokea kwa niaba.
If you are a man of God, if you are an elder in your home, in your homestead, in your family, in your community, begin to receive in the mighty name of Jesus.
Kama we ni mwanaume mtumishi wa Mungu, we ni mzee. Yes. Anza tu kupokea katika jina la Yesu.
If you are the generation of Alpha, the generation of Brian, begin to receive in the name of Jesus.
Kama we ni generation wa Alpha, anza tu kupokea katika jina la Yesu.
We declare that our generation will serve the Lord.
Katika jina la Yesu.
Our generations will serve the Lord.
Kizazi chetu
Our generation will serve the Lord. In the mighty name of Jesus Christ.
watatumikia Mungu. Kizazi chetu itatumikia Mungu.
Father, as the grace flows upon these ones, Lord, that your servants have laid their hands upon, we declare that it is flowing upon the generations.
Kizazi chetu itatumikia Mungu. Oh Baba, kizazi chetu itatumikia Mungu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we separate, Lord, our younger generation from every wicked hold of Satan.
Katika jina la Yesu. Bwana, tunaombea kizazi chetu. Tunaomba ya kwamba Bwana majeshi, kizazi chetu e Bwana, watatumikia Mungu, watatumikia Mungu, watatumikia Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we separate our younger generation, our children, our sons and daughters. We separate them.
Watoto wetu Bwana majeshi wataonekana wakiamirika katika jina la Yesu.
We break the chains of darkness out of their lives. We break the chains of gayism, the chain of homosexuality.
Tunatangaza wema wa Bwana, tunatangaza ushindi wa Bwana katika jina la Yesu.
We break, Lord Almighty, lesbianism from the lives of our children. In the mighty Name of Jesus, we break culture, we break traditions from the lives of our people in the mighty name of Jesus Christ.
Oh Baba, Katika jina la Yesu. Wazazi, kizazi chetu, wazazi wetu, wake wetu, Bwana hawatateseka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Every darkness, every blindness is broken right now in the mighty name of Jesus. Every kind of blockage over their lives is broken right now in the mighty name of Jesus.
Tunaomba Bwana majeshi, wake wetu watapata uponyaji, watapata ushindi, watapata ushindi katika jina la Yesu.
And I declare, Jehovah, a healing to the body of Christ, a healing to the house of God, where the elderly women will take their position, the elderly men will take their position, the children will take their position, the young people, the Gen Zs will be positioned to fulfill purpose, to fulfill destiny in the mighty name of Jesus.
Father Lord, we pray that your will will prevail. Your love, oh my Father, will prevail katika jina la Yesu. Watoto wetu Bwana watasimama wima, watasimama wima, watasimama wima, watasimama wima katika jina la Yesu.
My Father, my God, we declare restoration upon all generations in the mighty name of Jesus Christ.
Oh, tunatangaza, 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 Bwana, wema wa Bwana, ushindi wa Bwana, kibali cha Bwana katika jina la Yesu.
The wayward are coming back.
We declare the favor of God shall be upon you in the name of Jesus. Tunatangaza ushindi wa Bwana, tunatangaza ushindi wa Bwana, tunatangaza kibali cha Bwana itakuwa juu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Men will begin to love God. Men will begin to worship God.
Neema ya Bwana haitaondoka juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Men will begin to serve.
We declare favor, we declare the grace of God shall be upon you, shall be upon your family in Jesus' name.
In the name of Jesus. La Sherebo Santa Bata.
Father Lord, we honor you, we honor you, we honor you, we honor you, O Adonai, we honor you, O Lord.
Ibo Kanta La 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 Bo. In the mighty name of Jesus, women will be positioned in the mighty name of Jesus. Oh, my Father, all generations will be found in churches, in this community, in this land, in this county, and even in the nation of Kenya.
Kizazi chote, yes,
We call them, Father, from drunkenness.
tunawaita e Bwana, tunawaita, tunawaita, tunawaita kwa ulevi, tunawaita e Yesu, tunawaita e Bwana, every generation, O Adonai, every generation, O Lord, katika jina la Yesu.
We call them from drunkenness. We call them from bars. We call them from brothels. We call elder women from darkness. We call them from witchcraft. We call them from sorcery. We call them from satanic cultures. In the mighty name of Jesus, we call our young people from every kind of addiction. We call them, Lord, in the mighty name of Jesus. They will serve your purpose, Lord, in the name of Jesus.
Wacha machozi Jesus.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba, katika jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray. As they take the cake, pastors, please, if you are a pastor, these servants of God are also apostles and ministers in their country back in the U.S.
Wanapochukua keki,
I want you to tap into that grace. Some of them have fought battles, but they have still remained in business. Some of them have gone through issues, but they are still in ministry. So if you are a pastor, just come. You are the next person to be fed with a cake.
kama wewe ni mchungaji, kuja tu. Hata wao wamepitia vita na Mungu amewapea ushindi.
And I will request the directors will be now feeding the congregation as the pastors are being fed by these ministers in the name of Jesus.
Wachungaji wote kuja, mtakuwa mnaombewa na watumishi wa Mungu wakati madirectors wanapeana keki.
All pastors, all pastors, all pastors. Whatever you are going through in your ministry,
Chochote ambayo unapitia kwa huduma yako, wao pia wamepitia,
they have also gone through it. But they have continued strong, even in their ministry.
lakini wamezidi kuwa na nguvu hata kwa huduma zao.
If there is a place which is hard to preach the gospel, is in the U.S.
Kama kuna mahali ambayo ni ngumu kuhubiri injili ni Amerika,
But they have succeeded preaching the gospel.
lakini wamefaulu kuhubiri injili.
Their ministries are flourishing.
Huduma zao zinang'aa.
And today, as they give you a cake,
Leo hii wanapokupea hii keki,
a chain is breaking from your ministry.
kuna neema inavunja
If you have been struggling financially in your ministry, you are receiving relief in the name of Jesus.
kama kuna kukosa fedha kwa huduma, unapata neema katika jina la Yesu.
So I want to request that you come to any of them
Na naomba tu ya kwamba ukuje kwa yeyote
and you receive your portion in the name of Jesus.
ili upokee sehemu yako katika jina la Yesu.
You know, I came also to understand that even in US,
Nilijua ya kwamba pia US,
you can lack rent, you can lack shelter.
unaweza kosa mahali pa kulala,
But even in the midst of that,
lakini katika hali hiyo yote wameona Mungu.
they have seen God. There are no different challenges in Africa which are new to the US people.
Hakuna challenge yoyote ambayo ni mpya.
So just bring yourself, just kneel before any one of them who is free and receive your portion in the name of Jesus.
So waweza nyenyekea mbele ya mmoja wao, pokea impartation.
Those are servants of God.
Ni watumishi wa Mungu, nyinyi ni watumishi wa Mungu na mnapokea.
You are servants of God and you are receiving. Some of them have traveled in nations, many nations, proclaiming the gospel.
Wamesafiri katika mataifa wakitangaza Injili.
And as they give you that cake, as they make that prayer, I know from today, most of our ministries will receive divine favor.
Wakati wanawapatia hiyo keki na kuomba nanyi, najua kutoka leo Katika mahuduma zetu tutapata kibali cha Mungu.
Will receive divine breakthrough.
Tutapokea breakthrough ya kiungu.
Will receive divine connections in the mighty name of Jesus.
Tutapokea connection ya kiungu katika jina la Yesu Kristo.
So just lift up your voice and begin to thank God even as you come and begin to receive that grace in the mighty name of Jesus.
Inua sauti yako uanze kumshukuru Bwana. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
That release will take your ministry to another level.
Hiyo uwepo, hiyo Mungu atakufungua.
Whatever has been hindering you
Chochote ambacho kimekuzuia
must answer to that grace today.
leo inajibu kwa hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Whatever has been holding your ministry
Chochote ambacho kimekuwa kikisumbua huduma yako inaenda kukubali hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
will answer to that grace today. In the mighty name of Jesus. We declare divine doors
Tunatangaza milango ya kiungu katika huduma wako katika jina la Yesu.
for your ministries. In the name of Jesus. We declare breakthroughs
Tunatangaza upenyo katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Whatever was a pain in your ministry before you came to this EBS,
Chochote ambacho kilikuwa kinaleta maumivu katika huduma yako kabla ya wewe hata kutoka hapa, tunatangaza kwa jina la Yesu, unaporudi tena itakuwa ni ushuhuda.
we declare in the name of Jesus, as you go back, it will be something new. The Lord is doing something new.
Bwana anatenda jambo jipya.
The Lord is doing something new.
Bwana anatenda jambo jipya.
Divine favor upon your ministry.
Kibali cha kiungu katika huduma wako,
Spiritual favor.
kibali cha kiroho,
Divine release and breakthrough.
kibali ambacho Mungu amekiachilia kwa upenyo wako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Whatever they have overcome in their ministries,
Chochote ambacho wameweza kushinda katika mahuduma zao, hata wewe unaenda kushinda.
you are also overcoming in Jesus' name. Oh, whatever has held your congregation
Chochote ambacho kimeshika kusanyiko ambalo wewe unachunga
is giving way to breakthrough and to success.
kinaachiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Whatever has been an opposition
Chochote ambacho kimekuwa pingamizi katika huduma yako, hiyo inaachilia
to your ministry, oh, it is giving way to breakthrough in the name of Jesus.
kwa upenyo kwa jina la Yesu Kristo.
The power of God is moving upon your lives.
Nguvu za Mungu zinatembea katika maisha yako.
The Spirit of God is moving upon your lives.
Roho wa Bwana anatembea katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. The Holy Spirit is at work.
Roho Mtakatifu anafanya kazi.
The Holy Spirit is at work.
Roho Mtakatifu anatenda kazi.
Tomorrow is a Sunday.
Kesho ni Jumapili.
We declare difference.
Tunatangaza mabadiliko.
We declare a wave of change in your ministry.
Tunatangaza wimbi ya utukufu katika maisha na huduma yako katika jina la Yesu.
A wave of change in your ministry. In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
We call people.
Tunaita watu.
We call hands that will support you in the ministry.
Tunaita mikono itakayokusaidia katika huduma.
We call supporters to your ministry.
Tunaita watakao kusaidia.
We open doors of financial release.
Tunafungua milango ya upenyo katika hali ya fedha.
We open up doors for evangelism in your ministries.
Tunatangaza milango ifunguke kwa ajili ya kutangaza Injili.
Many will be born again through your ministry.
Wanadamu wataokoka kupitia kwa huduma yako.
We declare increase and multiplication.
Tunatangaza kuwe na mlipuko na kuongezeka.
We declare increase and multiplication.
Tunatangaza kuongezeka.
Increase and multiplication.
Kuongezeka zaidi na zaidi.
Whatever the enemy has scattered,
Chochote ambacho shetani ametawanya,
the Lord is restoring.
Mungu anarejesha.
Whatever has been stolen,
Chochote ambacho kimeibiwa, Mungu anarejesha.
the Lord is restoring. We declare double.
Tunatangaza maradufu.
We declare double.
Tunatangaza maradufu katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
If you are struggling for land,
Kama unang'ang'ana kwa ajili ya shamba,
you are struggling for a place to establish the church,
kama unang'ang'ana mahali pa Wewe kuweka msingi kanisa,
A place to raise that altar for God.
mahali pa wewe kuinua madhabahu.
We declare that struggle is over.
Tunatangaza hiyo kung'ang'ana iishe katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. We declare establishment
Tunatangaza wewe uwe umefanikiwa na kustahili katika huduma wako kwa jina la Yesu Kristo.
upon your ministry. In the name of Jesus. Establishment.
Establishment.
Expansion.
Kuongezeka na kupanuka kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. We release the grace now.
Tunaachilia neema sasa.
Whatever has been so difficult
Chochote ambacho kimekuwa kingumu
for you to obtain and achieve for your ministry.
ili wewe usipokee,
Oh, everything has become easy now.
sasa kila kitu ni rahisi.
You are receiving anointing
Unapokea upako, kila kitu kitaanza kuenda sawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
to make everything flow. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. As we enter into a season of celebration,
Tunapoingia katika hiyo nafasi ya kusherekea,
we are celebrating the breakthrough
tunasherekea upenyo
that the Lord is releasing
ya ambayo Mungu ameachilia katika huduma yako, katika kazi yako.
upon your ministry, upon the work of God. You will not give up.
Hautakata roho, hautakata tamaa, hautakata roho, hautakata tamaa, hautakata tamaa.
You will not give up. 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 All manner of attacks
Chochote ambacho kinakuja kinyume chako,
that the enemy has released against your life,
ambacho adui ameweka mbele yako, katika jamii yako, katika huduma yako, tunaitawanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
your family, your ministry, we crush them tonight. In the mighty name of Jesus, we declare breakthrough.
Tunatangaza upenyo, tunatangaza upya.
We declare renewal. A fresh anointing is flowing upon your life now.
Upako mpya, upako mpya kwa jina la Yesu maishani mwako.
In the mighty name of Jesus, we declare favor.
Tunatangaza kibali, tunatangaza kibali, tunatangaza kibali kwa jina la Yesu Kristo.
We declare favor. We declare favor. In the name of Jesus. I am a winner. I win every battle.
I win every day.
In Jesus' name, I am an overcomer. I am a winner. I win every battle. In Jesus' name, I am a victor. I am a victor. I win every battle. In Jesus' name, I am an overcomer. Say it loud. I am a victor. I win every battle. In Jesus' name, I am an overcomer.
Jesus' name,
We want to celebrate. Come on, somebody. We want to celebrate.
I win every battle.
We want to celebrate. Woo! Yeah. I am a victor. I win every battle. In Jesus' name, I am an overcomer. Sing it.
I am a winner.
Yeah, I win every battle. In Jesus' name, I am a victor. I am a victor. I win every battle. In Jesus' name, I am an overcomer. I am a victor. I win every battle. In Jesus' name, I am an overcomer. I'm an overcomer. Oh, I declare I am an overcomer. In Jesus' name. Oh, I declare I am an overcomer. I am an overcomer.
Yes.
Oh, I declare I am an overcomer. In Jesus' name. Oh, I declare I am an overcomer. I declare I'm an overcomer. I declare I'm an overcomer. I declare I'm an overcomer.
It is a celebration time.
In the name of Jesus Christ, I declare, I'm an overcomer.
It's a celebration time. Rise on your feet and let's celebrate. Let Jesus be crowned. We crown Jesus with our praises.
I declare I'm an overcomer.
We crown Jesus with our worship.
I declare I'm an overcomer. In the name of Jesus, I declare, I'm an overcomer.
Kila mmoja inuka kwa miguu yako.
I declare I'm an overcomer. I declare I'm an overcomer. In the name of Jesus. I declare, I'm an overcomer. I declare I'm an overcomer. I declare I'm an overcomer. In
This is glory. This is glory. This is glory.
I am an overcomer. Oh, I declare I am an overcomer. In Jesus' name. Oh, I declare I am an overcomer. I'm an overcomer.
Oh, I declare I'm an overcomer.
In Jesus' name.
Oh, I declare I'm an overcomer.
When I don't know what to do, Lord, you open up my eyes to see a solution that is good enough for me.
It is a celebration time. This celebration is your prayer.
When I don't know what to do, Lord, you open up my eyes to see a solution that is good enough for me.
Grace and mercy shall follow me all the days of my life. I'm an overcomer.
He who is in me than the one who's in the world.
I am telling you, this is celebration. Give Jesus.
Greater is he who lives in me than the one who's in the world.
I'm an overcomer.
Oh, I declare I'm an overcomer. I declare I'm an overcomer. In Jesus' name. Oh,
I declare I'm an overcomer.
I am an overcomer.
Oh, I declare I'm an overcomer.
In Jesus' name.
Oh, I declare I'm an overcomer.
I am an overcomer.
Oh, I declare I am an overcomer.
In Jesus' name.
Oh, I declare I am an overcomer.
I declare I'm an overcomer. I declare I'm an overcomer. I declare I'm